Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Fasalawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Ama maudhui yetu ya leo tunazungumzia kuhusu arkanun wa shurutul i'tikaf, nguzo na shurti za i'tikaf. Kama kila ibada katika Uislamu, lazima i'tikafu nayo itakuwa ina nguzo na ina shurti zake. Kama ilivyo sala na nguzo na shurti, hija ina nguzo ina shurti, zaka ina nguzo ina shurti, vile vile i'tikafu ina nguzo na pia ina shurti zake. Tukianzia kuhusu nguzo za i'tikaf, hapo ndipo tutazungumza kwamba lil i'tikaf arkanain, i'tikafu ina nguzo mbili. Nguzo mbili ndizo nguzo zinazotosheleza kwa kufanya itikafu yako ni itikafu. Yaani hazikuheshimika zile nguzo, utakuwa wewe hujafanya itikafu. Ya kwanza, an-niyya. Kama ibada yote katika ibada ya Uislamu, nguzo yake ya kwanza ni nia. Yaani hafanyi itikafu isipokuwa yule mwenye kuweka nia ya kufanya itikafu. Si kwamba wewe unakuja msikitini unawakuta watu walala tu, lakini wewe huna pa kwenda, alafu ukasema na mimi nalala hapa, inakuwa unafanya itikafu. Hapana. Itikafu ni kwamba unanuia, ni kwamba lazima utanuia qasdi la ibada, kusudi ya kufanya ibada. Wewe wanuia kutoka kwako nyumbani kwenda kukaa msikitini kwa ajili ya itikafu. Hiyo ndiyo nguzo ya kwanza. Ikiwa mtu hana nia, basi pia pale pale anakuwa hana itikafu. Nguzo ya pili, ama raknu thani, almakathu fil masjid, kujitenga katika msikiti. Kwamba i'tikafu si kwamba unafanya nyumbani, hapana. I'tikafu si kwamba wewe unafanyia dukani, hapana, bali i'tikafu yafanywa misikitini. Pale inapofanywa msikitini ni kwa kule kujitenga 100%, 100%. Unajitenga na watu nyumbani, unajitenga na kazi nyumbani, unakuja kukaa msikitini. Kule kukaa msikitini kwa ajili ya ibada ndiyo itikafu. Kwa hiyo hiyo ni moja katika nguzo ya itikafu. Hizi mbili ndiyo nguzo za itikafu. Ania, mtu kaweka nia kwa moyo wake au kwa kutamka na kuja kufanya itikafu kwa ajili ya kufanya ibada hizi za usiku na za mchana kwa twaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu nguzo ya pili inakuwa ni makathu, kule kukaa, kutawa msikitini. Kule kutawa msikitini ndiyo nguzo ya pili ya i'tikafu, na haya mawili ndizo nguzo tosha. Wa amma sharaitul i'tikaf fanawaan, ama kwenye masharti ya i'tikaf kuna sharti sempuli mbili ama vifungo viwili. Nawan yarja ila almu'takif minha, kundi la kwanza ya masharti ni yale masharti yanayomrejelea yule mwenye kutaka kufanya i'tikafu. Wewe ambaye wataka kwa kusudia kufanya i'tikafu, kuna masharti ambayo ni lazima utekeleze wewe ili i'tikafu iwe kwako inafaa. Na kama kila ibada, sharti ya kwanza alislam, ni mtu kuwa Muislamu. Ambaye anatakiwa kufanya i'tikafu ni yule ambaye ni Muislamu, hafanyi i'tikafu ambaye si Muislamu. Sharti ya pili al-aqli, mtu kuwa mukallaf ambaye anajua anaenda kufanya nini na kwa nini ataka nini. Yaani mtoto mdogo ambaye yuko tahta bulugh, kwake haina haja yoyote kufanya itikafu. Mtu ambaye akili zake haziendi sawa, kwake hakuna nia yoyote wala fadhila yoyote wala ubora wowote wa kufanya itikafu. An-niyya, sharti ya tatu ya wewe mu'takifu Kwamba ufanye i'tikafu ni kuwa na nia, ni kwamba hutakwenda kufanya i'tikafu huna nia, au ukalazimishwa kufanya i'tikafu na mtu ukafanya i'tikafu. Hapana, hiyo haifai. Ikiwa walazimishwa na mtu, mwambie bwana, mimi sijaweka nia kufanya i'tikafu, sifanyi. Kwa sababu nia pia ni sharti, si nguzo tu. Nia inapatikana kwenye nguzo na inapatikana kwenye masharti. Alafu sharti ya nne katika sharti zinazokutaka wewe mwenye kutaka kufanya i'tikafu uwe nazo, zinazokuhusu wewe mwenye kufanya i'tikafu, sharti ya nne ni tahara. Hapa kwenye tahara ndiko kwenye i'tikafu inakuja kuwa nzito hata kuliko saumu. Masharti yake, masharti ya i'tikafu yanaonekana kuwa ni masharti mazito kuliko hata masharti ya saumu. Kwa nini? Kwenye tahara saumu yamhusu mwanamke peke yake, mwanamke awe tahuru na hedhi na nifasi. Lakini kwenye i'tikafu hapa kwenye fungo la tahara ni kwamba kuna mtu kuwa tahara na janaba. Hii inawagusa wote, mwanamke na mwanamume. Manake mwanamume hutokwenda kufanya i'tikafu ukiwa na janaba, hata kuanza i'tikafu na janaba hakuna. Wakati kuanza saumu na janaba ni sawa, alafu ukaoga mchana. Haya mambo manne ndizo shurti ambazo za kurejelea wewe mu'takifu lazima uwe nazo kabla ufanye i'tikafu yako. La kwanza uwe Muislamu, la pili uwe na akili, yani una baleghe, ya tatu kuweka nia, ya nne kuwa na tahara. Tahara katika mifumo yake yote, kwa mwanamume kama vile kwa mwanamke, kwa maana ya kwamba mwanamume aliye na janaba hafanyi itikafu, mwanamke aliye na janaba hafanyi itikafu, mwanamke aliye na hedhi hafanyi itikafu, mwanamke aliye na nifasi hafanyi itikafu. Ama nawa nyingine, kifungo chingine cha masharti, hiya shurutu allati la yasihu al-i'tikafu biduniha, ni zile masharti ambazo i'tikafu haiwezi ikaswihi isipokuwa mpaka yale masharti yametimilika. Yani unaweza wewe mu'takifu ukajumlisha zile masharti zote zinazokufanya wewe kufanya itikafu, lakini itikafu yako pia isiswihi, kama tulivyozungumzia kuhusu habari ya saumu. Vile vile kwenye itikafu unaweza ukawa wewe umeshatimiliza yale masharti yanayokufanya kufanya itikafu, yanayokuwajibika wewe ili uweze kufanya itikafu, lakini itikafu yako isiswihi, kwa sababu kuna masharti pia ambayo ni lazima wewe uyaheshimu, uyatekeleze ili itikafu yako iswihi, hata kama umeifanya itikafu. Na hapa pia inakuja sharti ya kwanza ni al-Islam. Yani aweza mtu kufanya itikafu, anakuja msikitini, si Muislamu, hana shahada au ni mushriki, akalala msikitini akafanya ibada kuliko watu wote, lakini kwa sababu kwamba yeye si Muislamu, itikafu yake haiswihi, hata kama kaifanya, lakini haiswihi. Ya pili, al-aqli, ni mtu kuwa na akili, baligh, mtoto mdogo ambaye hajawa na akili. Na hapa kama tulivyozungumzia kwenye darasa zetu kuhusu saumu, ni bulughu ya kisharia, si bulughu ile ya kudhania kwamba huyu ana miaka kadhaa tayari ashabalighi. Hapana, ni bulughu ya kisharia. Kwa msichana hapo atakapopata hedhi tayari ameshabalighi, na kwa kijana hapo atakapoanza kufanya inzalul manii. Kwa hiyo yule ambaye si mukallif, yani mtu ambaye hana akili, kwamba hajabaleghe na akili zake haziendi sawa, huyo pia kwake itikafu haiswihi, hata kwamba ataifanya itakuwa haiswihi. Sharti ya tatu, an-niyya, ni kwamba yule mwenye kufanya itikafu hata kama amekuja kufanya itikafu awe na nia kwamba afanye itikafu, anuie kufanya itikafu, yani aweke nia ya kwamba nafanya itikafu, na hiyo nia inaendelea. Maana tangu pale anapoweka nia ya itikafu ni lazima abaki katika nia hiyo mpaka kumalizika itikafu yake. Ama itakapokatika nia yake inakuwa hapo papo itikafu yake imebatilika. Hiyo ni sharti ya tatu. Wa shartu rabi'a, ama sharti ya nne, as-sawm, ni saumu. Faman la yasihu minhu as-sawm la yasihu minhu al-i'tikaf, kila yule ambaye saumu yake haiswihi basi vile vile itikafu yake haitaswihi, kwa sababu itikafu yafanywa katika saumu.
Kwa hiyo katika masharti ya kuswihi i'tikafu basi pia ni kuswihi kwanza swaumu. Mfano, mtu ambaye ni mgonjwa hatakiwi kuswaumu, swaumu yake haiswihi. Magonjwa kama tulivyoeleza kwenye huku masharti ya swaumu, huyo pia itikafu yake haiswihi. Msafiri saumu yake haiswihi, vile vile itikafu yake pia haiswihi. Ndio hivyo hivyo inakuja pia mtoto mdogo, mzee kiasi, wale wote ambao saumu yao haiswihi, vile vile kwao itikafu yao haiswihi. Wa kama yajibu an yakuna almu'takifu mimma yasihu minhu as-sawm, kadhalika yajibu an takuna ayamu al-i'tikaf mimma yasihu fiha as-sawm. Na kama vile inawajibika i'tikafu kwa yule ambaye inaswihi kwake saumu, vile vile na masiku ambayo inafaa kufanya i'tikafu ni masiku katika yale ambayo inaswihi ndani yake saumu. Yaani siku ambayo haiswihi saumu ndani yake huwezi kufanya i'tikafu. Na hapa inakuja kuonesha kwamba i'tikafu haifanywi peke yake katika Ramadhani. Tunazungumza itikafu ya Ramadhani kwa sababu tuko kwenye Ramadhani, lakini unaweza ukafanya itikafu siku yoyote, ila ni lazima iwe ni siku ambayo inaswihi ndani yake saumu na umesaumu. Kwa sababu hiyo hakuna itikafu siku ya Ijumaa peke yake, kwa kuwa saumu ya Ijumaa peke yake hakuna katika Uislamu. Hakuna itikafu siku ya Idi, kwa kuwa siku ya Idi ni haramu kwenye saumu. Fakullu ma yafsidu sawm fahuwa yafsidu al-i'tikaf, na kila ambacho kinaharibu saumu vile vile kinaharibu i'tikaf. Lakini i'tikafu ina pia mengi yanayoyaharibu hata kama huku kwenye saumu haiharibu. Ndio maana nimesema i'tikafu ni nzito kuliko saumu masharti yake. Kuna mambo ambayo hayaharibu saumu lakini yanaiharibu i'tikafu. Lakini kila kinachoharibu saumu kinaharibu pia i'tikafu. Lianna saumu shart fi sihhati al-i'tikaf, kwa sababu saumu ni sharti kwa ajili ya itikafu yako kuswihi. Kwa hiyo kila kitakachoharibu saumu pia kinaharibu itikafu. Wa amma shartu khamis, ama sharti ya tano, al-idad. Sharti ya tano ni idadi ya siku unazofanya i'tikafu. Na hapa narudi tena kukufahamisheni Waislamu ya kwamba ana Shafi'iyul madhhab, mimi ni mfuasi wa madhehebu ya al-Imam Shafi'i. Sababu hapa kwenye idadi ya i'tikafu wameikhtilafiana wanawazuoni kuhusu i'tikafu yafanywa kwa siku ngapi. Faminhum, miongoni mwa wanawazuoni, man qala aqallatu idadu al-i'tikaf thalathat naharat wa laylain. Miongoni mwa wanazuoni kuna wale waliosema kwamba udogo kabisa, le minimum possible ya siku za kufanya i'tikafu ni kwamba mtu afanye siku tatu kwenye msikiti na usiku na masiku mawili, yani 3 jours et 3 nuits. Hapa Kiswahili changu pia kinakuwa kidogo, yani usiku mbili na michana mitatu. Na huu ni mtazamo wa baadhi ya wafuasi wa al-Imamu Maliki na baadhi ya wafuasi wa Imamu Abu Hanifa. Walaisa inda imamuna Shafi'i zamanun muqaddarun, wala hakuna nyakati iliyokadiriwa ya itikafu kwenye imamu wetu Ash-Shafi'i. Yani al-Imamu Shafi'i hana kusema kwamba udogo wa itikafu ni siku kadhaa. Hapana, itikafu wanuia siku ambazo utafanya wewe. Ila kuhusu mwezi wa Ramadhan, al-Imamu Shafi'i apendeza kwamba itikafu ifanywe siku zote 10 za mwisho, ashra al-awakhir. Lakini nje ya Ramadhan hana udogo wake au ukubwa wake, ni kwamba siku ambazo unaweza ukaswaumu, basi al-Imamu Shafi'i atakiza kwamba ukitaka kunuia itikafu weweka itikafu. Bali kinyume cha Ramadhani, siku yoyote ambayo unaswaumu, ukitaka kufuatisha saumu yako na i'tikafu, basi nuia i'tikafu, akifu pamoja na saumu yako. Huu ni mtazamo wa al-Imamu Shafi'i na mtazamo wa Imamu Ahmad ibn Hanbali na mtazamo wa baadhi ya wafuasi wa Imamu Maliki na baadhi ya wafuasi wa Imamu Abu Hanifa. Na hapo ndipo ninaposimamia na mimi kwamba itikafu katika mwezi wa Ramadhani ni siku 10, lakini nje ya Ramadhan haina idadi maalumu. Wefanya itikafu kwa kadiri utakavyoweza kwa siku ambazo unasaumu, sharti Iwe ni siku ambazo swaumu yako inasihi, hivyo hivyo itikafu yako itasihi. Wa shartu sadis, alafu kuna kuja sharti ya sita. Wa shartu sadis, ama sharti ya sita, an yakuna al-i'tikafu fi masjidin yajtami'u fihi an-nas. Itikafu yafaa kufanywa katika msikiti ambao ndani yake watu wajumuika. Na hapa kuna kuja shida sasa kwa ndugu zetu wanaotueleza kwamba itikafu haifanywi ila misikiti miwili tu. Hapana. Allah akituwezesha muda tutafanya darasa nyingine masiku ya kuja mbele baada ya kumaliza hii muhimat, tuzungumze kwamba itikafu yafaa kufanyiwa misikitini pote, almuradi iwe ni jamia, msikiti ambako watu wajumuika, msikiti wote ambako kwasaliwa jumaa, salatu jumaa ikawa ni jamia hiyo au raisia, basi hapo kunapaswa kufanya i'tikafu. Walaysa min almalum an yasihu al-i'tikaf fi almasjid saghir janibi. Kinachojulikana katika ilmu ni kwamba hakuna i'tikafu katika msikiti mdogo. Kama katika mtazamo na lugha zetu hapa Kongo, i'tikafu itafanywa katika mosque central, katika mosque secondaire. Hizo misikiti aina mbili zitafanyiza i'tikafu. Ama msikiti ukiwa lokal hufanyizi i'tikafu, kwa sababu ni lazima waende kufanyia i'tikafu kwenye mosque hilo secondaire yao au mosque principal yao ama central kwa majina. Na hiyo ni ulimwenguni kote, si kwamba msikiti wa itikafu ni msikiti wa Maka na msikiti na Quds peke yake. Hapana. Allah atukutanishe na darsa nyingine tutakayozungumzia kwamba i'tikafu yafanywe misikiti yote. Acheni kuwanyima Waislamu fursa ya kufanya i'tikafu katika miji yao bwana. Na hapa kwenye sharti hii ya kufanya kwenye msikiti ni kwamba i'tikafu yafanywa kwenye msikiti mmoja. Hutasema mimi nanuia kufanya i'tikafu alafu siku mbili Ibebe, siku mbili ofisi, siku mbili Birere, huna i'tikafu. I'tikafu ni ikiwa umeanza katika msikiti huu utamaliza kwenye msikiti huu, hapo ndio una i'tikafu. I'tikafu haihamihami, si kuhamahama, haihami hata mara moja. Ukahama huna itikafu, bali i'tikafu ni kwenye msikiti mmoja peke yake. Wa shartu sabia, ama sharti ya saba, alla yakhruju almu'takif min masjidihi illa lidarurati shar'iyya, ni kwamba yule mwenye kufanya i'tikafu asiweze kuondoka katika msikiti ule anaofanya i'tikafu ndani yake isipokuwa kwa dharura iliyo ya kisharia. Hapa ndio nataka Waislamu wa mji wangu Goma tusikizane vizuri. Watu wengi wameshafanya i'tikafu 10, 20 na zaidi, na huku hawajafanya i'tikafu. Kwanza wengi wa wakazi wa Goma wafanya qiyamul layl, kwa sababu i'tikafu ni wabaki msikitini usiku na mchana, warudi nyumbani siku ya Idi. Hiyo ndio i'tikafu. Ama kule kwenda usiku unabahatika swala ile qiyamul layl, asubuhi unarudi nyumbani, hiyo si i'tikafu. Ile ni qiyamul layl ya kawaida, unafaidika kuswali na wale mu'takifina walio msikitini. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, hata kwa wale walio mu'takifu katika msikiti, wale wanaotawa msikitini, wale waliojitenga katika msikiti, hawaruhusiwi kutoka nje ya msikiti ila kwa sababu zilizo za kisharia, kalghusl, kama kuoga. Si kutoka tu kama tunavyofanya bana, naenda kununua unité pale nje. Hakuna kununua airtime nje, hakuna. Kwanza tutakapozungumzia yale yanayovunja itikafu, mtaona kwamba hata kupiga simu kunakuwa ni kubaya kwenye itikafu. Wallah, hata kununua unité kunavunja itikafu. Mwenyezi Mungu atukutanishe na darasa hili ambalo litakuwa labda ni darasa la kesho insha Allah. Haruhusiwi mu'takif kutoka ila kwa sababu za kisharia, dharura iliyo shari'i, kama kuoga. Lazima ataoga, na hataoga msikitini, anaoga nje ya msikiti. Kwa hiyo anaruhusiwa kutoka nje kwa ajili ya kuoga. Anaruhusiwa kutoka nje kwa ajili ya muhimu ambayo ni ya kijamii, ijtimaia, kama hivyo kwenda kumtazama mgonjwa, na si kwenda kwa mbali sana. Mgonjwa aliye karibu, ndugu yetu Muislamu, ana haki ya sisi kumtembelea. Kwa hiyo mu'takif aweza kutoka msikitini kwa muda mdogo, kwa haraka, aende kumtembelea yule mgonjwa, alafu arudi msikitini aendeleshe itikafu yake.
Hiyo inakubalika. Aweza kutoka mu'takif litashyi'i almayit, kwa kusindikiza jeneza kwenda kuzika. Amekufa Muislamu, mtu wake wa karibu, alafu anasaliwa jeneza katika msikiti ule ambako wewe ulikuwa ndani yake wafanya itikafu, basi ukaenda kumzika yule Muislamu na ukarudi kwenye itikafu yako, wewe hujavunja itikafu. Lakini si kwamba mu'takif yuwatoka nje ya itikafu, yuwatoka nje ya msikiti kupiga story, sijui navuta hewa, sijui napunguza ndevu, sijui natengeneza nywele. Hapo moja kwa moja umeshaharibu itikafu yako. Hizo ni sharti kabisa kwenye itikafu. La takhruj fil masjid, usitoke nje ya msikiti wakati unafanya itikafu, ila kwa masharti kama na haya. Uko kwenye itikafu msikiti, unaona nyumba pembeni ya msikiti kuna moshi pale, nyumba inawaka, wewe unaweza ukatoka kwa dharura hiyo, ukazima moto, ukarudi kwenye itikafu. Hii ni muhimu, ni dharura iliyo ya kisheria. Uko kwenye itikafu, unaona mtu anagongwa na gari, gari inapita, yule mtu unamchukua wewe, unampeleka hospitalini, unarudi kwenye itikafu yako kwa haraka, bado hapo una itikafu. Lakini si kutoka kwenda kufanya biashara, si kutoka wewe kununua au kuuza, hapana. Si kutoka kwa ajili ya kupiga stori, wewe hapana. Bali mu'takif yuwabaki msikitini ndani bila kutoka kwa sababu ambazo si za kisheria. Wa shartu thaminu, ama sharti ya nane, an yatruku almu'takifu kullu ma yajibu ala almu'takifu ijnaba, ni kwamba yule ambaye anafanya i'tikafu aachane na kile ambacho anatakiwa kukiepuka yule mwenye kufanya i'tikafu. Na hapa ndio kunakuja ukubwa sasa. Vile vinavyoharibu i'tikafu, vile ambavyo vinakutaka uviache ili ufanye i'tikafu, lazima uviache kweli, ndio utakuwa umefanya i'tikafu. Ikiwa utavifanya katika i'tikafu yako, basi fahamu i'tikafu yako haiswihi. Ni kama wale watu ambao wako kwenye i'tikafu lakini akili zao na fikra zao ziko kwenye biashara vyako. Muda wote apiga simu, bwana vipi? Gari mzigo umefika? Mmetua ngapi? Haya, weka hizi depo na hizi weka kwenye duka alafu mpelekee. Huna itikafu shekhe. Pale itikafu hakuna. Bali i'tikafu ni ikiwa utayaacha yale yote yanayokutaka wewe kuyaacha, kama tulivyozungumza kwenye darsa yetu ya kwanza. Yale yote ukiyaacha, hapo sasa ndio utakuwa kwenye i'tikafu. Lakini kabla hujayaacha hauko kwenye i'tikafu. Na hata kama utalala siku zote msikitini, fahamu i'tikafu yako pia itakuwa haiswihi. Kwa hiyo atuwezeshe Mwenyezi Mungu tuwe miongoni mwa wale ambao wataweza kutekeleza nguzo na sharti za i'tikafu ili i'tikafu yetu iswihi na ikubaliwe. Atuwezeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe miongoni mwa wale ambao watafanya ibada kumlilia Mwenyezi Mungu katika mwezi huu wa Ramadhani, katika hizi siku 10 za mwisho zinazokuja, na hasa katika ibada ya itikafu, ili Mwenyezi Mungu aweze kuokoa ulimwengu wake na misukosuko hai inayotukumba kwa maradhi ya corona, Ebola na njaa na kila kitu ambacho kimeshakumba ulimwengu. Atubariki Mwenyezi Mungu katika mwezi huu wa Ramadhani, atutakabalie funga yetu, sala yetu na kila ibada tunayoifanya, na atulipe kwa kadiri ya uwezo na nia zetu, na atusamehe madhambi yetu, tuwe viumbe vipya kama siku tuliozaliwa toka tumboni mwa mama zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa Ramadhanun mubarak wa Ramadhanun karim.